أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Siku hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal khalaqa Adam biyadayhi, alimuumba Baba Adam kwa mikono yake miwili. Watu kutoka Yaman walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina kana rabbuna? Zamani hakukuwa na chochote, hakukuwa na mbingu wala ardhi wala majabali. Kana Allah, alikuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Alikuwa wapi? Hapakuwepo na kursi yake, tunawaambia wasa kursiyuhu samawati wal ardh, haikuwepo arsh. Aina kana rabbuna jalla jalalu, alikuwa wapi? Akasema kana fi faragha, alikuwa katika faragha zake Mwenyezi Mungu jalla jalal. Wa khalaqa al-arsha, kisha baada ya hapo akaiumba arsh. Lakini pia katika hadithi nyingine ya Sina Jabir anasema awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba maqadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Kalamu hii ndo ya mwanzo kuumbwa, na ilivyoumbwa hii kalamu ikaambiwa ianze kuandika sasa, na yenyewe ikaanza kuandika yatakayokuja kujiri katika ulimwengu mpaka siku ulimwengu utakapovunjwa vunjwa na kuondoka. Kwa hiyo ikaumbwa kalamu na mengine yakafuatia. Aturbata, ukaumbwa mchanga, ukaonekana mchanga unayumba yumba, ukaekewa quwataha, majabali, kisha ikaekwa miti, Siku iliyofuatia ikaumbwa mitihani, ikaja kidogo kidogo, zikaumbwa mbingu, zilikuwa dukhanun, moshi. Kisha baadaye siku ya Alhamisi akaumba nur, wa khalaqa Adam bil asr yawm aljumaa, na siku ya asr akamuumba baba yetu wa Adam kwa mikono yake miwili. Na Adam kuumbwa kwake kana timthalan 40 sana, alikuwa sanamu tu basi, miaka 40. Mwenyezi Mungu hana haraka, hana roho, hana chochote. Miaka 40 ndio ile ataanni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan, upole ni wake Allah. Papara papara hizi na haraka na pupa ni za shetani. Lakini baada ya miaka 40 alimtia roho. Lakini baada ya kumtia roho udkhila aljanna, aliumbwa Ijumaa na Ijumaa nyingine yake akaingia peponi. Lakini pale peponi Sayyidina Adam alikuta kila neema imekaa pale, alikuta kila ladha iko pale, alikuta kila kheri iko pale, lakini akaonekana mutawahishan, hana furaha. Jamanini, la haula, hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Maziwa, asali, mvinyo, vyakula, hakuna kufanya kazi huko, hakuna kufa huko. Maisha haya aliyashainia baba yetu wa Adam, lakini akakosa raha, akawa mwenye dhiki katika pepo, akawa mpweke katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona upweke wake Adam, akamlaza usingizi, japo peponi hakuna kulala, sababu kulala kwenyewe ni kufa. Usingizi kidogo tu wa hekima kutengenezwe kitu. Kushotoni kwake pakapasuka, akatoka mwanamke mrefu kama yeye mita 60, ajmalu mraa, mweupe Mwarabu huyu, alikuwa mzuri, ametimia kweli kweli, alikuwa kila kitu 100%, hana mapungufu yoyote. Sayyidina Adam baada ya kuamka pembeni akaona kheri ile, akauliza walima khuliqti, labda kwa sababu gani wewe umeumbwa na mimi tayari nipo hapa? Akaambia litaskunu ilayya, wewe huna utulivu. Pepo peke yake imekosa chumvi. Pepo ni chakula timilifu, lakini hakina chumvi. Chumvi yake ni mimi Hawa ummul bashar. Hapa sasa ndo utaona maana ya pepo, utaona maana ya maziwa. Kwa hiyo mimi nimekuja ili upate kutuliza roho yako. Wewe huna utulivu, hautotulizwa na pepo tu, bali pepo thamani yake imekamilika na mimi kuwemo ndani yake. Mara muda mchache inatoka kauli wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Hakuambiwa ishi, aliambiwa enjoy, yani sakan, tulia sasa na mtoto huyo. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma. Angalia maneno haya, kwani siku zote alikuwa hali matunda. Wakula minha, na kuleni kutokamana na hii pepo, kutokamana na ili bustani nilokupeni. Raghadan, maridhawa, hakuna kimeme. Haithu shituma, mpendavyo. Enjoy mtoto huyo tushakupa sasa. Wakula minha raghadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin.
Lakini katika vyote tuko na ili jibuyu fulani hivi usilile. Kwa nini? Hakuna sababu, hakuna sababu isipokuwa sababu kubwa, Mwenyezi Mungu hawezi kukuweka pahala hivi hivi, lazima akupe majaribio. Anapenda ukifaulu yale majaribio, lakini hakuna ukila huu utakufa, na wala hata hujatajwa ni mti gani. Mimi tu mwenyewe. Usisahau kama kuna Mungu, basi baada yako usile. Basi akaletewa Anisa, kitulizo, akaletewa Jalisa wa kukaa naye, akaletewa sharika. Lazima katika maisha ni pea mbili mbili, si unaona usiku na mchana bwana, zuri na baya, lakini pia mke na mume. Huwezi kufanya majukumu peke yako bwana, hawezi. Katafute chakula huko mpate mtu akipike, sawa eh? Gharamikia nguo upate mtu wa kuzipiga pasi. Maisha ya usela peponi yalikatazwagwa, yakavunjwa kwa staili hii. Hapo Sayyidina Adam akaletewa kitulizo cha nafsi, alipata usingizi mtamu, alipata raha. Lakini nisikilizeni, alikuwa ni kitulizo kwake, akitizama ile sura yake anapenda, kwa sababu dunia nzima hakuna mzuri kama mama Hawa. Si unaona hata wale watoto wa Adam, Habil na Kabil, si waliuana wale bwana? Chanzo cha kuuana, yule dada yake mkubwa kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa anafanana na mama yake, kopi ya mama yake. Sasa mwingine anasema mimi nataka huyu anayefanana na nabii mkubwa, kwa sababu mama anaeleweka. Na Sayyida Hawa alikuwa mwaminifu, alikuwa mpole, alikuwa na zile sifa za kike. Leo nilitaka ghafla nizungumze darsa ambayo nilizungumza sehemu inaitwa Kitmanul Asrar min Umuri al-Fadil. Hii ni darsa moja muhimu sana na ingetunoa kweli kweli. Kuficha siri ni katika mambo makubwa na katika mambo bora sana, kuficha siri zako na siri za wengine, kwa sababu huu ulimwengu huu una siri nyingi sana, Sheikh Abubakar, na ulimwengu unaendeshwa kwa siri, Sheikh. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe na tabia ya kujifunza kuficha siri zake na za wenzie. Na mtu kama hajui kuficha siri, huyu haihitajiki kwa familia yake, hata nje ya familia yake hahitajiki, si baba bora. Hapa tumekaa hapa sawa, maana kuna siri au asrari kulli wa juzii, kuna siri zote zile anazijua Allah peke yake, anajua siri za kila mmoja hapa. Lakini kuna asrari ajza au juzia za kila mmoja hapa, na kila mmoja ana siri yake. Hizi unajua mwenyewe na Mungu wako, na kuendelea kuwa siri hivyo hivyo ndo kheri yako. Lakini ikivunjika siri, imevunjika amani. Ikivunjika siri, yamevunjika maisha, umevunjika upendo. Hapa tumekaa pamoja Sheikh Abubakar, inawezekana mmoja wetu ni mwanga usiku analuka na ungo. Inawezekana, haiwezekani jamani? Kama siri ikivuja tutakaa naye hapa eh? Pengine kuna mwingine hapa kibaka mzoefu, yani hajaja kwenye darsa, angalia timing ya viatu tu. Mkimjua vipi patakuwa pana amani hapa? Pengine mmoja wetu ana shaba hapo, jambazi. Ukimjua, jamaa kumbe ana chuma, ana manati ya mzungu, utakaa huko.
Lakini kwa sababu maisha ni siri, ndio maana unaona mambo yanasonga. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ana siri zake. Tena hizi siri hana urafiki nazo, hata malaika ajui wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena anasema indahu mafatihul ghaib, ana siri na hakuna anayezijua illa hu, yeye. Indahu ilmu saa, yeye peke yake ndo anajua kiama lini. Watu wangejua kiama lini hapa tungeandamana hapa. Wavivu wa kuswali ndo wangeanza sasa. Ingekuwa ponda mali kufa kwaja. Simliambiwaga mwaka 2000 tunakufa, mnakumbuka? Watu hawajafilisika kizembe. Maki mtu aponda mali zake, ambia ya ziache mwaka 2000 kompyuta hazifanyi kazi. Lakini Allah peke yake, wa yunazzilu lghaitha, na yeye ndo ana siri ya mvua itakaonyesha kwamba mvua hii itaangamiza kiasi gani. Si mnaona jangwani watu walivyokufa? Wangekuwa wanajua mvua hii itakuwa na balaa, si wangehama kwamba kipindi hiki tutoke kabisa. Naam, lakini siri hata malaika hawajui. Wayalamu ma fil arham, kinachozaliwa tumboni siri yake. Waweza ukazaa toto kumbe jambazi baadaye linakuja kukuua mwenyewe, lakini siri utamlea tu. Naam. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itakutwa na nini. Waweza ukaenda Kariakoo, ukifika huko unakamatwa na polisi ndani, unabakia kujilaumu, da, yani ningejua leo nisinge, yani unabakia tu moyo ulikuwa una sita, wallahi ndio hujui siri hiyo. Sio wewe tu, hata Mtume. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Wala pia nafsi haijui itafia wapi, saa ngapi, lini. Ingekuwa wewe umeambiwa utafia Mbagala, usingekanyaga Mbagala hata siku moja. Twende Mbagala, ngoja niishiishi, yani mimi nikienda huko sirudi, shaandikiwa ukanyagi huko. Ungekuwa unamsumbua Israeli wa watu, ungekuwa unamchoa. Ungekuwa kila siku unadanganywa bana, uongopewe mpaka uende huko, tabu ya nini? Hata yatoke maji mafuriko huko utafanya. Na ndo maana pia uache siri za watu, maisha yaende. Uache, sio unapita tu mtaani hapo unamwona mwanamke kasimama na mtu anasalimiana, wallahi nimemwona mkeo anaenda kuzini. Acha mambo ya watu, maisha yaende bwana. Wewe mwenyewe mke wako angekujua A to Z, ufikiri angeishi na mtu kama wewe? Semeni wenyewe, sema kwamba uwe na picha hapa, mkeo ajue kila kitu chako, angekubali kuishi na mtu kama wewe eh? Na kati wewe mwenyewe unajiambia, lakini mimi nasali sala tano, kwa nini nakuwa hivi? Lakini unakausha tu kimya kimya. Kiona ushasaliti, mke wangu nakupenda sana, najutia maovu. Na hata we ungemjua mke wako kila kitu, usingeishi naye. Kuna mwingine akitoka nyumbani kwake, mke wake aanza kumsema, mume wangu ana chuki, ana roho mbaya, hajui hata kuoga. Tena anawaambia maadui zako. Au pengine kuna mtu anamtongoza kwa SMS, wanachati wanachati, wanafly, kisikia tena saa 2 naomba usije ukapiga. Ungeyajua hayo, kurupuka hapa msikitini, fungasha virago vyako, huna maana wewe. Lakini kwa sababu kuna siri, anakusaliti kweli kweli, na ndio siku unaompelekea zawadi. Siku moja bwana mmoja alinunua laini mbili. Alivyonunua laini ya mwanzo akasema hii mpya Nitampa mke wangu. Hii nyingine yake yeye. Sasa mke wake ana laini ya zamani. Sasa kwa sababu ni namba mpya, akampigia mke wake, yuko ndani kwake. Mke yuko sebuleni, mzee yuko chumbani. Akapiga, hello my dear, I love you so much, nakupenda baby. Angalia mwanamke huyu alivyosikia hello my dear, nakupenda, hakujua kama ni mume wake. Akashusha sauti, ambia nipigie baadaye, huyu nguruwe wangu yuko ndani. Siri, ambia ah, salala, unaniita khinziri mimi? Mimi unaniita kelbu mimi? Alikuwa anajua mchepuko. Haya sasa. Akaambia usini, ndo mimi mumeo, ndo mimi. Kaka kusaliti saliti. Tuiweke akiba mada hii ya siri. Sawa eh? Tuiweke akiba mada ya siri. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na siri zake, hajui mtu. Sasa mimi namshangaa mtu ambaye hana siri hata ya maisha yake. Bora we mwenyewe usiwe siri, lakini usishughulike na siri za wenzio. Hata wanaoachana wana kasumba. Yaani mtu akianza kumwacha mke, Sheikh Abubakar, kwa sababu wameachana tu, ile hasira kudaiwa talaka, niachie. Sasa kashaacha, angalia hizo siri anavyozimwaga, haramu. Wallahi hakuwa mke yule. Sheikh, nimevumilia sana, nimefanya subira, si mtu yule. Tena alikuwa anakunywa na pombe yule mwanamke, alafu mshirikina hatari. Siku zote yake hujatuambia, unatuambia sasa hivi, unakandia tu. Mara siku mbili tatu mmerejeana. Alafu unajisahau, unajitoa akili. Sheikh, wife huyu. Tunaenda kidogo hapo. Hata ukiambia wewe sasa, najua uko na mlevi, mnywa pombe, mshirikina. Si ulitoa siri zake wewe? Wewe na siri. Sifa ya mwanaume kifua. Lakini mtu hana siri mpaka yake. Ashemini na mshipa. Sasa hicho kitu cha kusema hicho. Huyo unayemwambia ni daktari. Siri ni kitu muhimu sana. Tena uwe mkali, mwambie mtu, niulizie, unataka nikwambie hesabu, unataka nikwambie hadithi gani? Lakini usiulize chochote kuhusiana na siri ya maisha yangu wala familia yangu. Ndio maana Mtume akasema ni mtu wa motoni mshari anayetoa siri ya nyumbani. Na sharra nas yauma manzilatan yauma alqiyama, mshari wa watu ni yule ambaye anastareheka na mkewe. Hiyo ni siri. Ndio maana kunafungua milango. Thumma yanshur sirran akhar, kisha anaenda kuweka mambo wazi. Akikaa kwa genge lake ambia, ah, la haula habibi, vitu ninavyovipata mimi, utakuwa na mke kama mimi we? Anavyocheka au mtaa mzima hakuna mwanamke anayejua kutoa tabasamu kama mke wangu. Akinifanyia hivi, yani mtoto kama kashushwa. Basi na watu wenyewe wametoa masikio kwa sababu wanapenda siri. Mambo haya yalikuwa ndani hatujayaona. Sasa binadamu wana tabia ya kutafuta mazuri, sema ni siri, hawajui yako wapi. Umenielewa sasa sawa eh? Hapa msikitini si imechangishwa sadaka hapa, mnazijua zinakaa wapi? Ungekuwa unajua sipo kwenye kibubu kile hazina siri tena. Nendeni alfajiri muone kama mtazikuta. Wakati kibubu. Lakini kwa sababu maisha yaende, zinawekwa kwa siri sadaka, usione, utadokoa. Sasa pia binadamu wanatafuta mazuri yako wapi? Sasa washajua mazuri yapo kwa mkeo nyumbani. Na kuta jamaa anazengea, kwani hakuna watu walioibia wake zao hivyo hivyo? Maana watu wasema, ah, kumbe mambo mazuri yapo kule, mtu mwenyewe huyu alona mnyang'anya. Siku mbili tatu, ah, ustazi yule hana dini hata punje, kanifitinisha na mke wangu. Ulimuonesha mambo mazuri. Kwa hiyo maisha ni siri. Leo mada ya leo hii tutakuja kuizungumza kwa upana inshallah, ni darsa pana.
Mada ya leo nitaka kuzungumza sifa za mwanamke anayekupenda. Pengine unaishi na mtu hata hakupendi, na mwingine anaishi na mwanamke anayempenda lakini hajui kama anampenda. Sasa kwa nini tusikusomeshe kwamba huyu ndo tunayemtafuta, ili kusudi ujue thamani yake? Allah, ujue thamani yake. La tu'rafu ni'ama illa bizawaliha, haijulikani neema isipokuwa ile neema baada ya kutuondoka. Kwa hiyo almuradi, kitu cha umuhimu zaidi, kama nilivyokwisha kusema, Sayyidina Adamu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ni mtu wa mwanzo kuishi na mke. Ibada ya ndoa ni ibada ambayo ilianzia mbinguni, sio ibada mchezo. Halafu kitu ambacho itakiwa ukitizame kwa umakini kuliko kitu chengine baada ya Mungu na mtume na wazazi wawili, kitu cha tatu ni kipi Waislamu? Ni mke wako. Mke wako ni kitu cha thamani sana kuliko jambo lolote, kuliko hata watoto wako, kuliko hata rafiki zako, kwa sababu mke wako ni abiria asiyoshuka barabarani. Hao wote waliofungamana na maisha yako wote wanashuka, kila mmoja akifika kituo chake anashuka. Ukipakia watu hapa Bomboni na daladala, mnaenda Kariakoo, atashuka mmoja baada ya mwingine. Konda anaweza akashuka? Hawezi kushuka. Sasa abiria akishuka unaweza ukamwacha ukaenda na gari kwamba wewe mzembe bwana, nikakuacha. Watu watashukaje ndani ya gari? Huwezi kumwacha konda. Kwa hiyo wewe ni dereva, kondakta wako ni mke wako, hashuki mpaka mnafika kwa bosi. Bimaana hivi sasa unao watoto, kuna kipindi watoto watakuaga, mzee, mimi naona nimepata mchumba, ataka kuolewa. Familia inaondoka hapo. Mzee, nimefanikiwa maisha, siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani, wacha na mimi nijitoe. Mara nyingine unamfukuza, nenda kajitegemee sasa, anakuacha. Lakini mkeo huyu hakuna siku atakwambia sasa basi na mimi nijitoe, isipokuwa ahadi yenu akuzike au mzike. Kwa hiyo huyu ndo maisha yako, huyu ndo kipande cha maisha yako. Kama umetambua hivyo, kwanza fanya husus ikhtiyari zauja, kuwa makini kumpata mke mzuri. Kuna kitu kinaitwa foundation, msingi. Msingi ukiwa mbovu, jengo linakuwa bovu. Watu wote ndoa zao ambazo zinayumba, mwanzo wa ndoa zao hazikuwa nzuri. Msingi wa nyumba ni tofali 4, sawa eh? Lakini msingi wa ndoa ni tofali 3. Tofali ya mwanzo, kwanza kabisa umpate mwenza sahihi. Pili, upate mahusiano sahihi. Jambo la tatu, upate wakati uliokuwa sahihi. Hivi vitu muhimu sana, hivi vitu muhimu sana. Ukimpata mwenza sahihi, nirudie hii kauli, nikisema mwenza sahihi, nataka leo nikuambie mke bora ni yupi. Kuna wengi hapa tumeoa lakini hukumpata mwenza sahihi, na pengine shekhe wako ndo kakupotoa. Maanake kuna baadhi ya nasiha zinapotoa. Mwanaume akimtafuta mwenza sahihi au akimtafuta mke au mchumba, mwanaume huwa hatizami kigezo kimoja, ni mwiko. Lakini kuna mwingine anambia shekhe, usitizame uzuri usitizame urefu, Usizame unene, dini tu shekhe, umekwenda na maji. Nafsi ya Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Jambo la mwanzo kabisa katika vigezo 16 vya kumtafuta mwenza sahihi, cha mwanzo ni kumtizama mwanamke ambaye anaikonga roho yako. Hili la kwanza. Yani mimi nikwambie tu live, kama your hope, your amal, ikiwa mzuka wako, ikiwa utashi wako unapenda wanawake weupe, Waarabu, wazungu au weupe wa Kiswahili, yani wewe ndo nafsi yako inatua hasa, basi kivyovyote vile jitahidi mpaka umpate mwanamke mweupe. Hata kama ni maskini, tulia. Mapenzi hayatizami hayo mambo ya pesa, ni kutulia tu. Ukimpata mwanamke, unajua mwanamke ni saitimira yako, mwanamke ni partner yako, mwanamke ni jicho lako, kwa sababu kila kona unamuona mkeo. Ukirudi nyumbani tu sebuleni unamkuta kajaa, ukifungua unamuona yeye, ukiingia chumbani kulala unamuona yeye, ukijifunika shuka ukichungulia unaona yeye, ukigeuka kule unaona mkono wake kakushika, ukigeuka huku unamuona yeye. Mara nyingine ukiingia bafuni unamuona yeye, ukiingia sehemu ya kula unamuona yeye. Hasa awe aeleweki ndo utanielewa sasa. Hili ni pambo, hili ni pambo. Kwa hiyo lazima ujitahidi, na akiwa amefiti, amejaa, amependeza, hii nyumba kwanza itakuwa ina amani, la kwanza. La pili, kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Amri ya Allah utatekeleza kuhifadhi macho, ghadhul basar. Mtume sasa anasema ya mashara shababa, vijana oweni, kwa sababu kwa kuoa itakuwa lilghadhil basar, itahifadhi macho na nyuchi zenu. Lakini watu wengi wameoa macho hayahifadhiki. Jamani, kweli si kweli? Kwa nini wanaangalia? Kwa sababu mke wake nyumbani hayuko katika viwango alivyovitaka. Mmenifahamu vizuri? Yeye alimtaka mweupe, kaenda kumuoa mweusi. Kwa hiyo akienda kazini anakutana na mwanamke mweupe ambaye alo, huyu ndo ngempata huyu, kaekewa wanaume. Yani Allah katuletea sisi, ndo maana Sena Adam kaletewa kitu heavy mia ala mia. Hakuna pahala Adam hapa sijapenda hapa, kaletewa kitu kina uzuri, na kuoa unayempenda ni sunna ya Mtume Muhammad. Wake zake Mtume wote walikuwa ni wazuri sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kigezo cha mwanzo, mtizame unayempenda. Mwanamke ukimpenda hutomnyanyasa. Akihitaji kitu humwambia una tamaa wewe, unatumia pesa wewe, utakuwa tayari kumpa. Tena akiomba ndo unapenda. Utapenda ndugu zake, utakuwa huoni vibaya kumuita mamake mamako. Utakuwa hujisikii vibaya babako mkwe kumuita babako. Yaani ukiona mkwe wako unamuita vipi mzee kaja, mzee wako kaja, babako kaja, ujue hujampenda sasa huyu mwanamke. Lakini kama umempenda, baba kaja na unatafuta misifa yote kwa mkwe wako, nataka baba aje kidogo nimtembeze tembeze, nimzungushe zungushe, unaona fahari kila unapopita, huoni aibu kumuintroduce. Unamwona mzee Abubakar, mkwe wangu, mkwe wangu bwana, ndo mzaa chema, basi unajitangaza kila pahala. Lakini kama hujampenda mwanamke, mume wangu baba alikuwa atakaje kutuona, afata nini hapa sasa? Atakaa wapi hapa wazee? Au wazee wa kimjini atulie huko anene. Si tumefiwa aje kutupongeza? Si tashatuambia kwenye simu imeshatosha. Kwa hiyo hakikisha umpate mwenza sahihi. Nikuulize ndugu yangu, mke wako ni mwenza sahihi? Au ulioa tu kwamba na mimi niingie kwenye chama cha kuoa, ndio maana unazeeka kila siku. Mapenzi mabaya yanazeesha. Watu wakikumea, oh, bwana harusi, bwana harusi, hakuna cha harusi hapa bwana. Tuambie raha unazozipata. Hamna raha huko, raha za nini bwana? Unajuta. Kwa hiyo useme mimi wallahi nimempata mwenza sahihi. Tena nawasikitikia vijana wadogo. Utakuja hata kijana mdogo maskini aenda kutafuta jizee aoe. Vijana wana balaa hawa. Tena utasikia suna hii ya Mtume Muhammad. Suna sio hiyo peke yake, hata kuoa wadogo. Kwanza ipo pia ikhtilafu, ipo ikhtilafu kwamba pia Saida Khadija Mtume ni mkubwa kuliko yeye. Ipo. Naam. Na inaweza ikawezekana sana mwanamke wa miaka 40 anaweza akazaa watoto 6. Sikishakuwa mtu mzima huyo. Kwa hiyo ipo kauli pia Mtume ni mkubwa kuliko Saida Khadija, ila yenye nguvu Khadija alikuwa mkubwa. Lakini hata kama alikuwa mkubwa, si alikuwa na hela? Wewe mzee wako ana nini sasa? Mtu anang'ang'ania mzee kabisa, alafu baadaye anakuja kumshinda kila saa, niombeni dua. Nini sunna? Sunna chungu, sunna tamu ya chungu, sunna nzuri. Jambo la pili, kama mwenza wako ni sahihi, je, mahusiano yenu ni sahihi? Maanake mahusiano sahihi, msianze kwa kuziniana ziniana kwanza. Hii ni aibu na inatia nuksi ndoa. Na kama mahusiano ni sahihi, je, wakati ni sahihi? Au umekaoa katoto ambako akaja komaa kihisia, kana uchanga katika mahusiano, kakakupelekesha, kasibebe heshima yako, kakao kana kuaibisha. Hivi vitu vyote vinaenda pamoja. Kama hivyo vitatu viko sawa, na we vitatu upande wako viwe sawa, visikushinde. Mdomo usikushinde kwake, mfuko usikushinde, na hata kitandani pasikushinde. Jengine sasa, ikiwa huyo mwanamke umemteua, basi mwanamke anayekupenda ana mambo 20. Tutaje moja moja. Jambo la mwanzo, mwanamke anayekupenda anaona huruma sana kutumia mali yako vibaya. Ukimpata mwanamke huyu, wewe utatajirika. Wataalamu wanasema mwanamke asiyokupenda hana huruma katika mali yako. Wewe mwenyewe mtu wa mashilingi, lakini kitu kidogo tu utanunua ile nguo, yani haonei huruma pesa, yani mpaka wewe unaona huyu ananchuna kabisa kabisa. Tena yuko makini na mali yako, akiona mpunga unazidi mapenzi, ukiyumba kidogo kashanuna, hasemi, na anakukosti. Kila unachokipata unapeleka kwake tu, kwake, mpaka unaingia madeni, huwezi kutoka hata siku moja. Hii nuksi ya kwanza katika maisha yako. Mwanamke anayekupenda anakuwa makini na muda wako kwake, ataka umpe time, hawi makini na mali yako. Aso kupenda, hata ukitoa 200 tu msikitini, utoe hizo hela, wewe una uwezo gani? Mimi mwenyewe hujaniweza, umeniweza wewe?
Hapo umeweka friji, umeweka kila kitu, stoko ya chakula bado hujamuweza hivi. Kila leo una nguo mpya zinajaa kabatini, kila siku kuma nguo tu. Hana huruma na shilingi zako. Yaani hata ukilete hizo chenchi, lete hizo, huna haya, unaenda wapi na hizo chenchi? Lete hizo chenchi. Mpaka unaficha. Kwani hakuna wanaume anaficha hela zake mke asione? Wapo hawapo? Lakini mwanamke anayekupenda, wallahi 200 imedondoka mvunguni, anaiweka hela ya mume wangu. Jamani, kweli si kweli? Hapo utapata utulivu, utapata utulivu. Lakini wewe mwenyewe unajua unaishi na kibaka kabisa, tena kibaka mzoefu. Na unajua tu ukidondosha uikuti. Uikuti. Lakini mwanamke anayekupenda unakuta hata mafuta kamaliza aombi. Mwanamke asokupenda anawasha gesi maksudi, yani wiki tu usikia gesi imeisha baba fulani. Maksudi anavunja mtoto vitu vya watu, lipa, si mwanao, lipa. Lakini mwanamke anayekupenda usimtie hasara babako, yani anaona kama alipe yeye. Tena mwanamke anayekupenda utakuta anabanabana pesa zake zile zile unazompa, anajibanabana, alafu hatumii kwa ajili yake. Unakuta kakununulia mafuta mazuri, kanunua losheni, kanunua hiki, kakununulia bukta, mpaka wewe mwenyewe unashangaa hizi hela umepata wapi? Zile mme wangu unazonipa ni kibanabana. Sasa si ungeniambia nikununulie? Au nikute mpaka na jasho mme wangu. Lakini weye asokupenda zikibanwa kwao. Hii ni sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye hakupendi. Sifa ya mwanzo ya mwanamke anayekupenda, hukuonea huruma katika pesa zako. Sifa ya pili ya mwanamke anayekupenda, basi hupenda kukutambulisha kwa rafiki zake, hupenda kukutambulisha kwa jamaa zake, hupenda kukutambulisha kwa ndugu zake, na anapenda watu wajue kwamba we ni mume wake. Lakini mke wako kama hakupendi, hapendi kuongozana na wewe kabisa. Tena huona aibu, kimshika mkono, niachie bwana, tunakuwa kama watoto. Na hapendi watu wajue wewe ni mke wake, wewe ni mume wake. Jamani, kweli si kweli? Hapendi. Shoga huyo nani? Takwambieni baadaye ujue mimi sie. Ujue hapa hapendwi mtu hapa, pendwa pesa yake tu. Lakini kama anakupenda, husikia hata amniulizi shoga yangu huyu nani? Shemeji yenu, basi lazima aseme. Lakini kama hakupendi, ba fulani tangulia, mimi sitaki tukutane pale. Kwani kuna shida gani? Sipendi tu, mimi sipendi, unalazimisha, basi sinenda wewe. Hapo ujue ndugu yangu, unaonwa nyani si nyani, kenge si kenge. Kwa hiyo sifa ya pili ya mwanamke anayekupenda, anapenda kujinasibisha na wewe, hasa sehemu zake za heshima. Kukiwa kuna harusi, atakaingie na mume wake. Kukiwa kuna wasomi wenziwe, atakaonekana na mume wake wameshika mikono, wakipiga picha za pamoja, wakihagiana, akiwa ndani ya daladala, kaa basi hapa baba fulani. Lakini wewe unaingia kwenye daladala na mkeo, mpaka mtu aje kugundua huyu ni mtu na mume wake, kazi ipo. Hamuongei, ufikiri anaona aibu, hakupendi. Hakupendi wewe mke wangu, mbona nawe utaka kuleta mambo ya watoto? Si ukae kule, siti ziko kule. Haya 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 mke wangu. Lakini watu, hata watu wazima sema, mme wangu njoo huku, mpisheni babu yenu, huyu babu yenu. Kwani hamjai kuona wazee kabisa wana bakora wanatembea vinguti pale kituoni wameshikana mikono? Hamjai kuona? Wanapendana. Lakini ukisikia tu tushakuwa watu wazima sasa, ujue hapo ni kuvumiliana tu.
Naam. Hii hatari sana hii. Jambo la tatu la mwanamke anayekupenda, hakuonei kinyaa. Hivi mnajua mwanamke anayekupenda, mtashangaa kidogo, lakini wale waliozama katika elimu ya mahusiano wanajua. Mwanamke anayekupenda hupenda kunusa jasho yako. Wewe utaona hii kali. Wewe ukiambiwa kaoge, kaoge mume wangu, kaoge, hujua pendwi mtu hapa. Sijui mshanielewa? Wewe mwanamke mpaka kwambia mume wangu kapige mswaki, ujue upendwi she wangu. Lakini unaona ngoja mke wangu, mimi ndo napenda hiyo jasho, na anapenda kweli. Hii ni sifa ya mwanamke anayekupenda. Lakini mwanamke asiyokupenda, hata ile nguo yako kufua kazi. Tena ukigusa beseni la mwanae kelele, au usichanganye bwana majasho ya mtu mzima na mtoto bwana. Si damu yangu hii, acha mambo yako bwana, usitaki utie miguu tena kwa beseni la mwanangu. Ujue huu mtihani huu. Mtoto wako umlishe uonywe kile kidogo. Usimpe mwanangu mate yako, usimpe. Sasa nakujua njia zako, nakujua wewe, nakujua. Lakini mwanamke anayekupenda humpeleka mwanae, basi lishwa na baba eh? Baba mlishe mtoto, mlishe mtoto, hana hata kimeme. Na ukimlisha yeye tena hukwambia mume wangu nilishe basi. Lakini kama hakupendi anaona kinyaa, bwana bwana bwana. Hata akila atachukia huyo, mimi sipendi bwana matonge makubwa, sio matonge makubwa, anaona kinyaa. Anaona kinyaa. Sifa ya mwanamke anayekupenda, anapenda mpaka ile jasho yako ile. Lakini pia sifa ya mwanamke anayekupenda, anakuwa na tabia ya wivu. Wivu na wewe. Wewe mwanamke kwako amekufa ameoza. Hata ushakuwa mtu mzima, kero haziishi. Wewe ba fulani unatoka wapi? Mimi sipendi. Mimi utu uzima huu sio cha utu uzima. Lakini kama hakupendi, wewe niletee kibuni nitaoa. Kaoe sasa hivi, kaoe, nenda kaoe sasa hivi, kaoe. Nenda kaoe. Unapiga kelele, kaoe tupumue. Huyo hakupendi. Ukichelewa usiku haumii. Yaani mpaka wewe mwenyewe unasema alhamdulillah, Mungu kanijalia. Umejaliwa we? Mimi mke wangu ana pressure na tushakuwa watu wazima, hata nirudi saa 4 za usiku ananiamini sana. Wallahi hakuamini, hakupendi. Lakini ukikaa tu, oh, simu hiyo ashaanza matatizo, huyo unapendwa. Lakini unaenda mpaka kazini upigiwi simu. Lakini anayekupenda kila pahala simu, halo ba fulani, mbona naona kama haupo kazini? Hiyo sauti kama ya chumbani kabisa hiyo. Mbea, ha we mwanamke, nipo kwa daladala, nipe konda niongee naye, nipe konda niongee naye. Halo, halo, umeamini mke wangu eh? Wewe unajua unapendwa, usikasirike. Sasa mwanamke balaa kweli, sio balaa, nakupenda. Lakini mwanamke asubuhi mpaka jioni hata simu upigiwi. Yaani ukichelewa ndo anashukuru. Tena ukirudi mapema, ha, kulikoni leo mapema, hakuna kazi? Ame nimeona mmerudi mapema, urudi mapema nyumbani ufanye nini? Sasa sifa kali zaidi ya mwanamke asokupenda utajuta. Yaani sifa kama unayo hivi sasa nikiitaja ukirudi nyumbani lazima umkoromee. Niitaje hiyo sifa? Wallahi naitaja inshallah kesho kwa machuchu naitaja. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.